Shalom, shalom. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amene. Amene. Furaha iko. Kila mtu aangalie jirani yake amwambie karibu ndani ya nyumba ya Bwana. Amene. Amen, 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 amen. Ujisikie kuwa na furaha. Yeah. Tumefika saa nzuri, tunataka kuanza ibada yetu. Twende tushimame sisi sote ajili ya kwenda kumrudishia Bwana sifa na shukurani. Amene. Twende tuimbe nyimbo kwanza ya kutoa baridi, ya kutoa udhaifu. Walipomuua Yesu wamezani wameshinda, kumbe badala yapo injili yaendelea. Wamezani wameshinda, kumbe badala yapo injili yaendelea. Iyo walipomuua Baba, walipomuua Baba, wamezani wameshinda, kumbe badala yapo injili yaendelea. Wamezani wameshinda, kumbe badala yapo injili, iyo injili yaendelea. Iyo na Ulaya yaendelea, iyo na Kongo yaendelea, iyo injili yaendelea. Iyo walipomuua Baba, walipomuua Yesu, wamezani wameshinda, kumbe badala yapo injili yaendelea. Wamezani wameshinda, kumbe badala yapo injili yaendelea. Amen, amen, amen. Kila mtu aende kumuinua Mungu, aende kushukuru. Tumemaliza wiki nzima, tumepita mu vitu vingi, ila kila mtu aende kumshukuru Mungu kwa saa kama na hii. Amene. Twende tumshukuru Mungu kwa maombi. Mtakatifu, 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 Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika. Tunasema asante mara tena kwa kibali tena umetupatia siku ya leo. Baba, ninasema asante kwa kibali mara tena cha kushimama mahali hapa madhabahuni. Yesu, ninakuinua, ninasema asante. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako, asante kwa pumzi ya uhai Papa. Ni Baba, asante, tumelala kama wafu Baba, umeturudishia tena pumzi. Tumelala Yesu, hatukukuwa tunajua kama tutaamka. Ni wengi wamelala wakakufa wakalalilia, lakini sisi Mungu unaendelea kutulinda, unaendelea kutuamsha, unalinda mafamilia zetu, unalinda watoto wetu, unalinda Yesu, unalinda waume zetu, unalinda wake zetu. Tunasema asante Baba, tuna kila sababu ya kusema asante, tuna kila sababu ya kusema asante. Unastahili Mungu, unastahili Yesu, unatosha na unaenea Papa. Acha uende ulinde watoto wote wa kanisa la Neema mahali walipo Bwana, wanaokuwa njiani walinde Bwana, walinde na maksida zote Bwana Yesu. Tunakuita mara tena, acha uende uonekane ndani ya kikundi hiki Yesu, acha uende uonekane, acha uende utujibu, acha uende utawale kimbilio Sababu ya kusema asante. Unastahili Yesu, unastahili, unaenea, unastahili sifa na shukurani. Hatujui tuanzie wapi na tuishie wapi Kristo. Yo Yesu, tunapotizama generation zetu wako munjia zisiyowezekana, lakini mimi Alice nimeacha yote ajili ya kuja kuinua jina lako Bwana. Nina kila sababu ya kusema asante. Nina furaha Yesu, nina furaha ya kuliita jina lako saa kama na hii.
Kristo, tunakuinua, unasema unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili Mungu wa kuita na kuitika kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Mungu aliye hai.
Unatosha na unaenea Baba, unatosha na unaenea kimbilio. Tunasema asante Baba, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako.
Tukiomba na kuamini.
Tunaomba machache ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen.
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 Tumefika muda mwingine wa kwenda kuomba msamaha, wa kwenda kunyenyekea chini ya nyayo za miguu ya Yesu. Kila mtu ajiangalie ni wapi ameteleza katika hiyo wiki. Ni vitu ngapi venye ulikwaza mwenzako. Kila mtu aende kushuka, aende kulia, aende kuomboleza. Oh Yesu, oh Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
oh Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Tunajinyenyekeza mbele zako Bwana. Oh Yesu, onekana na matendo Bwana.
damu ya Yesu usafisha kabisa.
Oh Yesu, asante Baba, asante Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika. Asante Mungu, asante Yesu. Oh Yesu.
Imba damu, damu ya Yesu, Masia, damu ya Yesu, imba damu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nasafisha kabisa.
damu ya Yesu ya safisha kabisa.
Oh Yesu,
O damu ya Yesu,
oh, tuko mbele zako Bwana. Acha hiyo damu itunene mema siku kama na hii Yesu, saa kama na hii Mungu, tunashuka tunaomboleza Papa.
damu ya Yesu, damu
Oh Yesu, onekana Baba, tunaomba utukubali Yesu, tunaomba tukubali Mwokozi, tunaomba tukubali utusafishe Baba.
ya Yesu usafisha makosa.
Oh Yesu,
Imba damu, o damu ya
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yasafisha kabisa.
Yesu, damu, damu Baba ya Yesu, o imba damu, damu ya Yesu.
Twende tushuke chini ya msalaba. Mtakatifu, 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 Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika, tunakuja tena mbele zako Bwana, hatujachoka kuita jina lako Mesia. Baba, sistahili mbele zako Yesu.
Nitakasa na kuniosha kwa damu rehema zako Bwana, kibali kwa Mungu kuitika, naomba kibali machoni pako Bwana, niko mbele zako kunyenyekea, unitakase na kuniosha Bwana, unisafishe kwa damu yako Bwana, unioshe kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye uwezo, kwa damu yako yenye mamlaka, damu yako Roho Mtakatifu takatifu pako, unitakase na kuniosha, unisafishe machoni pako, unipe kibali kimbilio, nikubalike machoni pako.
Baba, sistahili mbele zako Mwokozi. Baba, sistahili mbele zako Yesu. Ninashuka chini ya nyayo za miguu yako Bwana. Ninanyenyekea Yesu, ninanyenyekea Mwokozi, ninanyenyekea Mungu. Acha wende unisamee na kunitakasa Yesu. Acha wende unisamee na kunitakasa. Sistahili mbele zako Bwana. Mimi ni mwenye dhambi Yesu. Ninanungunika, ninalaumu, ninateta Yesu. Baba, samee macho yangu. Baba, samee ulimi wangu. Baba, samee akili yangu. Baba, samee mikono yangu.
Takasa mawazo yangu, takasa masemi yangu, takasa mwenendo wangu, takasa Bwana yote ambayo nimekutenda dhambi, yote ambayo nimetenda sio kufurahisha Bwana, nipate kibali mbele za uso wako, nikubalike machoni pako.
Baba, samee mwili wangu mzima Yesu. Baba, kwa kupigwa kwako Yesu nimesamehewa dhambi Baba.
Rehemu moyo wangu, rehemu nafsi yangu, rehemu mwili wangu, urehemu na kunitakasa na kuniosha, nipate kibali mbele za uso wako Bwana.
Ninashuka chini ya nyayo za miguu yako, ninashuka chini ya msalaba Baba. Acha wende unikubali siku ya leo Papa.
Maombi maandiko matakatifu yanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele machoni pako Bwana.
Acha wende unikubali siku ya leo. Kubali kizazi changu Baba, kubali familia yangu Yesu, kubali watoto wangu Baba.
Maombi yangu si lolote mbele machoni pako, bali yapate kuwa yenye kunyeshewa kwako na yenye kupendeza kimbilio.
Ninashuka Yesu.
Unikubali Mungu wa kuita kuitika, unikubali msaada wa karibu, unikubali mwamba
Baba, ninashuka.
Oh, ninahitaji kibali mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo.
Ninashuka Yesu. Baba, tunashuka, watoto wako wanashuka Yesu.
Jina pekee lipitalo majina yote, jina pekee lenye uwezo na mamlaka Bwana, unipe kibali, nimekupe kibali Bwana, ili nikubalike machoni pako.
Baba, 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 tusame Baba, tusame Yesu, tusame Baba, tusame Yesu.
Shusha damu yako Bwana kwa ajili ya rehema zako Bwana. Oh Bwana, huu si mwingi wa hasira, bali mwingi wa rehema Bwana, upate kutakasa na kutuosha, upate kutakasa mama baba aliye mahali hapa Bwana.
Yesu, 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 peke yetu hatutoweza Baba, peke yetu hatutoweza Yesu.
Utakase familia yangu, utakase mke wangu na wanangu wote, takasa Yawe, safisha Bwana, safisha kila mtoto wa kanisa la Neema.
Tunashuka Baba, tunashuka Yesu.
Tunashuka chini ya wingu lako, tunashuka chini ya mamlaka yako, tunashuka chini ya wingu lako Bwana, ili tupate kibali machoni pako Bwana.
Acha wende tukubali siku ya leo Baba, acha wende tukubali Baba, usingetuandikia makosa na dhambi Yesu, usingetuandikia makosa na dhambi Baba.
Tukubalike kimbilio, tukubalike Mungu wa kuita na kuitika, tukubalike msaada wa karibu, tukubalike Yawe, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo Bwana, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Baba Yesu, Yesu.
Haleluya, haleluya Bwana, rehemu wana wako Bwana, turehemu kimbilio na utakasa. Damu yako yenye kusafisha makosa, damu yako yenye kutupa kibali, ituunganishe na mahali pako patakatifu, ituunganishe na watakatifu wako Bwana.
Yesu, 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 Yesu. Baba, umesema mili zetu ni hekalu lako Baba.
Oh, onekana Mungu wa kuita na kuitika, onekana kimbilio msaada wa karibu.
Acha wende tusame Baba, acha wende tusame Baba, same kanisa lako Yesu.
Asante kwa kunirehemu, asante kwa kunisafisha, asante kwa
Baba, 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 umekubali ukateswa ukapigwa juu yetu Yesu.
Mungu wa kuita na kuitika.
Baba tusamehe. Baba, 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 ninashuka. Baba, Baba, ninashuka Baba. Yesu, Yesu. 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 Baba, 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 Baba. Natosha Yesu. Natosha Yesu. Mwimbaji ameimba, nimefurahia mahali waliponiambia nenda nyumbani mwako. Baba, Baba, Baba. Baba, Baba, unastahili Yesu. Unastahili Baba. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu.
Kazi za mikono yako haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazini, isingeliweza kuokoa peke yako umo, usingeweza kuokoa peke yako umo.
Yesu. Yesu.
Bwana, peke yako umo Bwana. Kazi za mikono yetu, nguvu zetu Bwana, zisingelitupa kibali mbele za uso wako, zisingelitufanya sisi kuwa watakatifu, bali ni wewe Mwokozi uliyekubali kusulubiwa na kuja kufa na kuwekwa msalabani ili tupate kuwa huru. Na umesema wewe ya kwamba uhuru wako unapotupa uhuru, unakuwa umetupa uhuru kweli. Tunasema asante kwa uwepo wako, tunasema asante kwa rehema zako, tunasema asante kwa kibali chako jioni ya leo. Utukufu kurudilie wewe kwa sababu unastahili. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwema na Mwokozi naomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri. Tunaona siku ya leo hatuna wageni. Amen. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda. Aliyekuwa na ushuhuda, karibu. Karibu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya tena. Ya leo ni furaha kubwa. Tunashukuru Mungu sana kwa wiki yenye inapita. Siku 7, siku 14 sishiriki na nyie, ni siku mingi sana. Tunashukuru Mungu sana juu alituwezesha siku ya leo tukutane. Zilikuwa siku ya pili, mtoto akaenda kukazi, anatumika usiku. Tunashukuru Mungu sana juu anatutendea mengi sana. Mtoto akaenda kukazi, anatumika usiku. Wakati alikuwa anatembea anakuta na imbwa tatu. Zile imbwa kumbe venye nazo walizitosha munyumba, zilikuwa zinazunguruka, zilikuwa masaa 2 za usiku. Wakati aliziona akaona moja inakuya vimbo vya kabambi sana, inakuya mubusu, ingine kakuya, akaona tatu zinamuingilia. Pale pale kayama, zilikuwa usiku hakuna mtu, akawaza ziko zinatembea na mwenye nazo, kumbe nyazo peke. Zikaenda zikamutia chini, zikaanja mutia manani zayo. Oh, mtoto akaanguka chini, freshi kamkamata ni dadina nyuma. Sasa akasema Mungu kweli, akayamayama akakosa wa kumtosha zile imbwa. Kwa bahati saa dakika 10 alishaanguka chini, alishatia jaketi mumacho nyuma, akasikia wenye nazo wanakuya, wakampatia sori sori sori. Basi akajikaza karamuka, chakula yenye alikuwa anabeba ilimwangika kule, baga yake kule, akaenda kunani kukazi. Kufika kukazi juu ya pressure ikashindikana juu atumike, wenye walikuwa wanatumika pamoja, akaona mtoto anazimia, lakini alikuwa ameshamwambia vyenye namkwako munjia pale pale, akaita ambulance, Dina akamaliza siku 2 mu hospitali. Kasema Mungu kweli, kusikia ile habari kasema Mungu kweli, hii ni shetani atajitukuza, lakini atashindwa. Nashukuru Mungu sana. Wakati walimutunza wakapima, wakaona kwenye zilikuwa zinamubusubusu, hakupata magonjwa yoyote, naye pressure wakamtunza. Saa hii anaanza pumua kidogo. Ninashukuru Mungu sana kwa hiyo. Mungu wetu mpigie mvigelegele. Asante sana.
Nashuhudia naona ananipenda.
Karibu, karibu, anayekuwa na ushuhuda karibu. Nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipatia kwanza nafasi ya mapumzikio. Maana siku ya nyumba ili contract ilifika ikaisha, wakaniambia sie tunahitaji fungulo. Nikasema hapa hakuna kwingine, nikaenda kusosiale, wakaniambia kwa na sosiale. Lakini namshukuru Mungu maana tulipata hiyo hiyo siku sosiale, sie wenyewe hatuna sosiale, tulipata sosiale hiyo hiyo siku. Na leo niko mwetaje moya na nafasi ambapo Janvier na Meshake walikuwa wanapumuzikia pale for Paris, ndio penye niko kwa sasa. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Haleluya. Ninao matumaini na imani ya kwamba muda si mrefu Mungu atakuwa amenikabidhi nyumba, na nina imani nyumba atakuwa nikabidhi itakuwa ni ya muda mrefu, ya kutoka pale penye nitataka au ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa tu wale ambao wako na mashughuli shughuli ni kuendelea kujikaza kuomba. Mwaka jana ndio Mama Angel aliwahi kutoa ushuhuda hapa wa mdogo yake ambaye alikuwa anataka luunga mariage kesho. Ilikuwa samedi, ilikuwa vendredi, samedi usiku akatoka, ili alikuwa ametoka aende kojoa. Sasa alipotoka tu kwenda kukojoa kule nje, Vyenyewe vilimukuta ilikuwa ni hatari, akapita anazimia, anakauka, mariage ikaachanishwa, hiyo wiki haikukua. Wakati ingine tena wakapanga siku nyingine, kama vingine tena navyo vikatokea, wakaamua acha tu tuwaombee mwende na amani ya Bwana. Ninachotafuta kusema ni kwamba mambo ya mariage, mambo ya ndoa, mambo ya watu wawili kuwa pamoja, shetani huwa anayapiganisha vita sana, kwa sababu Biblia inasema wawili ni nguvu, si ndio hivyo? Wawili ni nguvu. Kwa hiyo shetani huwa hapendi watu wao wawili, kwa sababu watu wakiwa wawili pana nguvu pale za kupiga. Kwa hiyo si muda wa kwenda kukazi na kurudia, bali ni muda wa kujikaza kuombea mambo yenu, kujikaza kuombea kila kitu. Huu ni ushauri kwa wale ambao wako katika uchumba, wale ambao wako wanapendana, ambao hapana ya kudanganyana, wale ambao wako mserie katika mambo yao, jikazeni kuanza kuwa mnachukua majukumu hayo ya kuomba. Basi acha tumpigie Bwana makofi kwa kunibariki na nyumba ambayo niko ndani kwa muda mfupi. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri kupitia nyimbo. Karibuni waimbaji, mtupatie nyimbo mbili muunganishe na sifa na maabudu. Karibu na Mungu awatumie. Karibu.
Katika ufalume wa mbinguni hata kidogo.
Basi kila mtu anayejinyenyekeza
Mwenyewe
kama mtoto mdogo, huyo yeye ni mkubwa
wa mbinguni.
Basi kila mtu anayejinyenyekeza
Mwenyewe
kama mtoto mdogo, huyo yeye ni mkubwa
wa mbinguni. Tuwe kama watoto wadogo wasio na shida, tutaingia ufalume wa Mungu. Tuwe kama watoto wadogo wasio na shida, tutaingia ufalume wa Mungu.
Kila mtu anayepokea mtoto mdogo mmoja kama huyu kwa jina langu ananipokea mimi, nawaambia
Lakini
kila mtu
anayekosesha mmoja wa wadogo hawa wanaoniamini, hawa wanaoniamini, inafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia, apate kuzama kilindini mwa bahari. Inafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia, apate Kwa mwenzake bali kwa yeye mwenyewe, ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake bali kwa yeye mwenyewe.
Maana kila mtu atachukua mzigo wake
Mwenyewe mbele ya Mungu.
Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake
katika mema yote.
Maana kila mtu atachukua mzigo wake
mwenyewe mbele ya Mungu.
Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake
katika mema yote. Na tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee
watu wote mema.
Na sana jamaa na waaminio, na sana jamaa na waaminio
wote.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote
mema.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee
watu wote mema.
Na sana jamaa na waaminio, na sana jamaa na waaminio
wote.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Msidanganyike, Mungu
Hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
kwa kuwa Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele.
Basi enendeni kwa Roho,
Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili,
kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Basi enendeni kwa Roho,
wala hamtatimiza kamwe
tamaa za mwili,
kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho,
na Roho kushindana na mwili. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria yoyote. Lakini mkiongozwa na Roho,
hamko chini ya
sheria yoyote.
Tusimame.
Tusimame bayama, tusimame. Aya, simama. Oh, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani. Kazi
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani. Kazi yele.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani. Kazi yele.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Oh, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani.
Ya Bwana kwa moyo
Kazi yele.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Oh, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani. Oh, kazi yele.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Moyo. Oh, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani.
ya Bwana kwa moyo.
Oh, kazi yele.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Moyo. Oh, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani.
Kwa moyo.
Kazi yele.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Sie, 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 sie. Yeah. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Oh, lwaye, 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 kuli Yesu we kuli moyo.
Lwaye, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Lwaye, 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 kuli Yesu we kuli moyo.
Lwaye, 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 kuli Yesu kuli moyo.
Lwaye, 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 kuli Yesu we kuli moyo.
Lwaye, lwaye,
Lwaye, lwaye, lwaye, lwaye, lwaye, lwaye, kuli Yesu kuli moyo.
Kuli Yesu we,
Kuli moyo, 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 kuli moyo.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Joni, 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 kwake Yesu we kuna raha.
Johnny,
Johnny, Johnny, Johnny, Johnny, Johnny, Johnny, kwake Yesu kuna raha.
Joni, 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 kwake Yesu we kuna raha.
Johnny Baba, Johnny Baba.
Johnny, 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 kwake
Kuna raha, kuna raha, kuna raha, kuna raha, kuna raha, kuna raha.
Kwake Yesu we, kwake Yesu we, Yesu we, kwake Yesu we.
Che. Pambola, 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 pambola.
Pambola, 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 cheza, cheza, cheza.
Chi, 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 chi. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, kama anapenda Yesu, sema amen. Oh, kama anapenda Yesu, sema ni Bwana. Oh, kama anapenda Yesu, sema iko juu. Oh, iko juu. Oh, iko juu. Oh, iko juu. Hallelujah. Cheza mziki wa Yesu. Cheza maringa ya Yesu. Mchezee Bwana kwa sababu anastahili. Njoni, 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 kwake Yesu kuna raha. Njoni, njoni. Oh, njoni, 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 kwake Yesu kuna raha. Njoni, njoni Baba, njoni. Kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu, oh, kwake Yesu, kwake Yesu, oh, kwake Yesu, kwake Yesu, oh, kwake Yesu, oh, kwake Yesu. Pambola, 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 pambola. Nitakuimbia namna gani we? Nitakuimbia namna gani we? Nitakuimbia namna gani we? Uwe uwe namna gani? Nitaimba Baba namna gani Baba yangu? Oh Baba namna gani we? Ah, namna gani? Oh Baba yetu we. Oh Baba namna gani we? Oh namna gani? Oh namna gani we? Baba Baba namna gani we? Oh namna gani we? Oh tuimbelelo timbe tulombalise bana betu. Tuimbelelo timbe tulombalise bana betu. Oh yekele kele ah. Oh yekele kele. Oh yekele kele. Oh shuka chini. Chini cheza, shuka chini, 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 chini. Oh yekele kele. Oh yekele kele. Oh, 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 oh. My God is good. Oh. Oh, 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 oh. My God is good. Oh. Oh, everything is double, double, double. Oh, everything is double, double. Oh, promotion double, double. Oh, houses is double, double. Hey, and the job is double, double. Oh, double, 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 double. Oh, double, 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 double. Oh, double, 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 double. Shuka kidogo, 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 shuka kidogo. Maringa ya Yesu hayo. Haleluya. Bambola, Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Tuendelee kuwa wima kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Andaa moyo wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba mbinguni.
Kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba mbinguni.
Haleluya. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba mbinguni.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba.
Mbinguni
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba mbinguni.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba.
Wakisema
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili Bwana. Wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Unastahili kuabudiwa na kusifa. Ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio, ni wewe tumaini letu, ni wewe msaada wa karibu, ni wewe huko yote katika yote, kwa sababu unastahili Bwana, unastahili utukufu Bwana, unastahili heshima, unastahili maabudu, unastahili kuinuliwa. Tazama, hakuna aliye kama na wewe Bwana, hakuna aliye kama na wewe kimbilio. Na ndio maana tunaliabudu jina lako na kulitukuza kwa muda kama nao, tukisema pokea sifa Bwana za midomo yetu, pokea sifa Bwana za midomo yetu, pokea sifa Yawe za mioyo yetu kimbilio. Nikitazama huku na huku sijaona aliye kama na wewe. Nikitazama huku na huku nasema unastahili utukufu, nasema unastahili heshima, unastahili maabudu Bwana. Acha niliabudu jina lako, acha nikutukuze, acha nikusifu, acha nikuinue. Nasema asante Bwana, nasema asante kimbilio. Ni wewe Bwana, ni wewe Yawe, ni wewe kimbilio, ni wewe msaada, ni wewe Jehova. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili sifa. Hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe, aliye kama na wewe. Neema yako yatosha katika maisha yangu, neema yako yatosha katika ndoa yangu, neema yako yatosha katika kanisa hili, neema yako yatosha kwa walio wako Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea sifa kimbilio. Baba nakuinamia, Baba nashuka chini ya wingu lako, Baba nashuka chini ya miguu yako, nikitambua na kujua ya kwamba sistahili Bwana, sistahili Bwana. Acha uinuke, acha uinuke Papa, acha uinuke kila mahali, acha uinuke kwa wana wako, acha uinuke kila nafasi, ili dunia yote mzima Bwana ikutambue na kujua, ikutambue na kujua, kwa sababu wewe uko yote katika yote, unastahili utukufu na heshima. Acha kanisa lote mzima tupige makofi na vigelegele kwa kumrudishia Bwana wetu utukufu. Haleluya, haleluya. Amen.
Asante sana waimbaji, Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia neno la Mungu. Karibu yule atakayetulisha siku ya leo. Karibu na Mungu akutumie zaidi. Amen. Makofi, makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hatujaingia katika neno la siku ya leo, tunaona wengi tuliokuwa nao wiki jana, wengi hawakupatikana kwa siku ya leo. Hatujui ni kwa nini, lakini tuendelee kuwapigia simu na kuwajulia hali baada ya ibada yetu ya siku ya leo. Haleluya. Na hivyo tutakwenda kumwomba Mama Mertiana, kumwomba Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba kama jinsi alivyonena ajaze hivi viti vyote ambavyo viko wazi, kila kiti ambacho kiko wazi Bwana hakikishe ya kwamba amekijaza. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako mara tena Mungu, hatutochoka kuita jina lako Papa. Baba, kumbuka wale waliokuwa manyumbani. Baba, amsha wale wote waliolala, amsha watoto wako Mungu, ili kanisa la neema Mungu sio kanisa la watu kulala. Baba, kumbuka wakati kanisa hili limeanza, pamekuwa watu wengi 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 wengi. Baba, amsha wale wote waliolala, wale wote waliorudia nyuma Bwana. Acha wakumbuke, wakoseshe amani mahali walipo, kama wako makazini. Baba, acha wakumbushe, ila wanapokosa kutumika siku ya dimanshe, ili wapate kuwaleta. Baba, tunakuonesha wiki inayokuja. Acha Mungu twende tujae ndani ya nyumba hii Bwana. Acha tukutumikie wewe Mungu. Umesema tuache vyote tukuje kwanza kutafuta uso wako, mengine itakuja tu kama nyongezo. Baba, twasema asante. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunaamini we Mungu hujawahi kushindwa na kitu. Tunajua we Mungu utaenda kuwaamsha mahali walipo. Tia Mungu kengele ndani ya mioyo zao, tia filimbi wanapolala. Mungu wakoseshe amani, wapate kuamka, wajue kama dimanche ni siku ya kwenda kanisani. Asante Mungu wa miujiza, tunaamini utatenda, tunaamini itakuwa hivyo. Tunaomba machache ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Najua tuko tunaombea hivi viti kwa sababu viko wazi, lakini ikiwa kama watoto wa kanisa la Neema wote wanaweza wakapatikana, hivi viti haviwezi kuwa wazi. Haleluya! Hivi viti vinaweza kuwa vidogo. Unabisha, hivi viti vinaweza kuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwanza tuangalie kama ni kweli hivi viti vinaweza kuwa vidogo. Tunaanzia wapi? Kwa mke wangu ambaye ameenda kwenye visiting siku ya leo. Haleluya. Nimepigwa visiting mbili za siku ya Mungu. Hii wiki niko na visiting ya nyumba mbili, na wiki kesho tena niko na visiting nyingine. Ndio maana hatuko naye siku ya leo. Kwa hiyo tuanzie kwa yeye. Yeye na watoto wake wawili ambao hawakupatikana kwa siku ya leo kwa sababu ya visiting. Kisha tunakuja mwingine ambaye hatuoni hapa ni Yomba. Haleluya. Mwingine ambaye hatuoni ni Yomba. Mwingine ambaye hatuoni hapa ni Anuarite pamoja na familia yake. Yeye anagonjwa. Haleluya. Mwingine ambaye hatuoni hapa ni Rebecca na Robina. Mko mnahesabia eh? Hatuwaone hapa eh? Mwingine mwenyewe hatuoni hapa ni familia ya Yakobo, Yakobo na mke wake. Si ndio hivyo? Hatumuone Olivier hapa. Eh? Eti Rebecca anatumika usiku analala mchana. Hatumuone. Hatumuone Olivier hapa. Si tunaendelea na safari yetu eh? Mwingine nani mwenyewe hatumuone? Hatuoni Nyota na watoto wake, mke wa Shirake muda mrefu. Hatumuoni Figo hapa. Tunaona tu mama. Si ndio hivyo? Mtanikumbusha wale wenyewe nimesahau. Hatumuoni Lamiene masomo. Lakini hatumuoni. Hatumuoni anko ale kazi. Hatumuoni, si ndio hivyo? Hatuoni mama Safi Mubalama naye kazi, na Rachel naye kazi au kazi. Hatumuone Jile hapa. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hatumuone mama Jane na watoto yake naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wenyewe nimetaja, kama wanao wote leo wangelikuwepo, ndio kusema ya kwamba hii nyumba ingilikuwa ya nini? Ya kidogo. Nilimtaja Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwapigie simu au ambao sio juu ya kazi, pengine ni juu ya magonjwa, tuwajulie hali. Na Dorkasi na watoto wake pamoja na mke wa Isaki, atumuone hapa na yeye Isaki mwenyewe, kwa sababu hatujui. Dorkasi yeye alikuwa mgonjwa hivi, sijui sasa kama ni magonjwa yanaendelea au hapana. Sara ndo tusiseme, yawezekana yeye ni kwa ajili yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Esperance wa Mama Medias atumuone hapa, na rafiki yake ya Esperance wa Mama Muoza kule, Mama Maria, hatuwaoni hapa. Kwa hiyo hawa wote watoto wa kanisa la Neema kama wote wanaweza wakafika, ninadhani hata kumwambia Mungu ya kwamba Mungu jaza hii kanisa, hatutamwambia, tutamwambia Mungu, tutageuza maombi na kumwambia Mungu tupatie nafasi nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alete uamusho kwanza ndani ya hawa watu, ili wasingelikuwa wanakosa katika ibada ya Jumapili.
Wakati tulipoianza ibada yetu, jua lilikuwa halijakuja, hivi jua limekuja. Kama mtu mmoja anaweza enda kule nyuma kwa ajili ya kushusha hivi, afunge avute ile hii jua iende kwa mbali. Kwa hiyo tunakwenda kuingia katika Biblia. Tumesema tuko tunaangalia kitabu cha Yakobo, kwa maana kitabu hiki cha Yakobo kimebeba mambo mazito mazito ambayo yatakayotusaidia, yatatusaidia kiroho, yatatusaidia katika safari yetu ya sisi pamoja na Mungu. Shusha tu. Wengine wanasema kajua ndoka mzuri. Oho. Eti uache hivyo kajua ndoka mzuri. Naona baridi ya mzuri, jua ya mzuri. Kesho hapa tutaanza lia jua haiko tena mzuri, imekuwa mingi. Yeah. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kitabu cha Yakobo. Tumeshayamaliza Yakobo 1:1, hivi tuko kwenye Yakobo 2, na wiki juzi ambao nilisimama mahali hapa nilisema nilifundisha kuhusu Yakobo 2 ambao hatukumalizia. Kwa hiyo leo tunakwenda kumalizia huyu Yakobo 2 ambayo tulisema Yakobo anagawanyika katika hatua tatu, na hatua ya kwanza inaanza kwenye mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 7, ambayo inasema inahukumu tabia ya upendeleo na kutuambia ya kwamba sisi ambao ni Wakristo si vizuri kuwa na upendeleo wa aina yoyote ile, kuwa na upendeleo wa rangi, wa lugha, wa kanisa, wa mila. Hatupashwi kuwa na upendeleo wowote ule, kwa sababu Yakobo anatuambia kwamba tunapoonyesha upendeleo tunakuwa tumetenda dhambi. Wamama hatupashwi kuwa na upendeleo wa aina yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yakobo anayotuambia hivyo. Kisha akatuambia tena kipengele cha pili ambao ni kipengele kuanzia mstari wake wa 8 hadi mstari wake wa 13, ambayo inatuambia habari za kutimiza sheria ya kifalme ambayo ni sheria ya Injili, ambayo sheria ya Injili au sheria ya kifalme. Sisi ambao tuko wa Kristo tunayo sheria kubwa ambayo inatufunga sisi walio wa Kristo, na sheria hiyo ni sheria inayoitwa sheria ya Injili, ambayo ndiyo sheria inayotawala katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe unapopiga hatua ya kuwa Mkristo, unakuwa umeingia katika ile sheria ya Mungu, na unapoingia katika ile sheria ya Mungu unakuwa katika ufalme wa Mungu, na unapokuwa katika ufalme wa Mungu unakuwa umeongozwa na sheria ambayo ni sheria ya upendo. Haleluya. Tulitazama hiyo wiki jana na tukasema kuhusu upendo, ya kwamba ni vizuri tuwe watu wa kupendana mmoja na mwingine, kwa sababu unapokuwa unampenda mtu hautamsema vibaya, hautamteta mahali popote pale, kwa sababu upendo unafanya nini? Unadumu. Haleluya. Masengenyo katikati yetu hayatakuwepo, na masemi mabaya mmoja na mwingine hayatakuwepo, pia na ugomvi hautakuwepo, kwa sababu sheria ya Injili ambayo ni upendo inatutawala na kutuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema, Biblia inasema kwamba upendo usitiri wingi wa dhambi. Maanake upendo uvuta nini? Uvuta dhambi. Unapoona katikati yenu au mke na mme ndani ya nyumba, mmoja akifanya hivi mwingine anahesabia, huyu anafanya hivi huyu anahesabia, ujue pale upendo unapunguka. Lakini upendo ukikuwa mwingi, huyu akifuza, unasikia mwingine fuza tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo. Hey, upendo ukiisha, mpendo anakuambia hata hii nani watu bunyumba bunaishaka kwa sababu tu ya mfuzi. Lakini kama upendo uko haina shida hiyo. Haleluya. Kwa hiyo leo tunakwenda kumalizia ambao ni 14 hadi 26, ambao ni kipengele kinaoonyesha kuhusu imani au kujisifu ya kwamba uko na imani, kuwa na imani ambayo ina matendo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema nitajikaza kwa dakika 10 nikuwe nimemaliza. Ikifika pale nimemaliza kwa sababu ya kuwapa muda, msichoke sana. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Eti wapendwa, tunauliziwa swali, inafaa nini kusema ya kwamba una imani lakini hauna matendo?
Yafaa nini wewe kujiita Mkristo kanisani hauendi? Haleluya. Inafaa nini wewe kujiita unampenda Kristo lakini kuwasaidia wengine shida? Yafaa nini wewe kujiita Mkristo lakini kwa kusema utumie mtu, umsaidie mtu pesa ya kumtumia Afrika, unamkata heko kwanza nusu? Yafaa nini kujiita ya kwamba wewe, yafaa nini kujiita ya kwamba wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo wakati imani yako haina matendo. Tutasikia Biblia inasema nini kuhusu wale ambao wana imani, imani isiyokuwa na nini? Na matendo. Haleluya. Wale ambao wana imani, ile imani isiyokuwa na matendo. Tutasikia Biblia inatuambia nini? Eti je, hiyo imani yenye isiyokuwa na matendo ndiyo itakayokuokoa? Jibu ni hapana. Imani isiyokuwa na matendo haiwezi kukuokoa kamwe. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Eti itafaa nini mtu yuko mshida kisha mumwambie mtu yuko mshida, mwambie tutakuombea uende na amani ya Bwana, Mungu akubariki, nyinyi msipofanya jambo fulani, inafaa nini? Haleluya. Ndio hizi siku kwenye mitandao kuko kunakuwa jambo la kusema kwamba Wakristo wa mitandaoni wanaanza nao kukasirika na kusema ya kwamba ikiwa mchungaji yuko na shida, unasikia wasimamizi wanasema kwamba tumchangie mchungaji ili apate kitu kile anachohitaji, tumchangie pesa ili anunue nyumba, tumchangie pesa anunue gari. Ikiwa Mkristo yuko na shida tumuombee. Mkristo ndio akuombewa, mchungaji ndio akuchangiwa. Yafaa nini mtu yuko mshida, anaumwa malaria, anahitaji, kisha wewe unamwambia kwamba jamani, tutakuombea. Kwa nini usimwambie ya kwamba mpendwa, pesa hizi nenda hospitalini wakakudunge shindano upone? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ile tunaoambiliwa imani. Ndugu anapokuwa mshida, sio kumwambia tu uende na amani ya Bwana, sio kumwambia Mungu akubariki, bali imani itembee na matendo. Haleluya. Imani itembee na matendo. Hivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu asema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe uamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Hivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa pia. Haleluya. Tunaambiliwa habari za imani.
Eti imani pasipo matendo imekufa. Kuna watu wengi ambao wanajifanya, unaweza ukajisema kwamba mimi nina imani, njoo uone mimi nina matendo. Mimi tu ukiniletea mgonjwa nitamponya. Haijalishi nini, haijalishi nini. Unaweza kuwa na matendo, unaweza kuwa na miujiza, unaweza kuwa na imani ya nguvu ya aina yoyote ile, lakini kama hivi vitu viwili havitembei pamoja, matendo na imani, kimoja kinaenda huku, kama gisi wiki jana mifano tuliyopewa hapa na mtumishi wa Mungu ya kwamba imani na matendo vyote vitembeane pamoja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa imani yako na matendo vinaenda tofauti, eti hiyo imefanya nini? Imekufa. Sasa jiulize moyoni mwako, je, wewe imani yako na matendo yako vinaendana sambamba? Au imani yako unaamini vingine na unavyotenda unatenda vingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani na matendo yetu vikiambatana pamoja, wale watakaotuona watasema ya kwamba kweli sisi ni wanani? Ni Wakristo. Kwa sababu wataona yale tunayoyasema, yale tunayoyafanya na yale tunaokimbilia yote yananyoroka. Lakini wakiona yale tunayoyasema, yale tunayoyafanya viko tofauti, manake imani yetu sisi inakuwa iko nyingine na matendo yetu yanakuwa yako mengine. Ni vitu ambavyo Biblia imesema ya kwamba hivyo hivyo, eti imani pasipo matendo imekufa. Sasa jiulize ndani yako, je, imani yako imekufa? Je, imani yako ina matendo? Kwa sababu imani yako ikiwa nzima na ina matendo, lazima itazaa. Lakini imani yako isipokuwa inazaa, yawezekana imekufa. Au yawezekana wewe imani ndio bado ikingaliki pale, matendo imekufa. Matendo yaliyo ndani mwako hayamrudishii Mungu utukufu, haizai. Au yawezekana ya kwamba wewe matendo yakingaliki nguvu, lakini imani imekufa. Kwa hiyo jikaze hivi vitu viwili vipate kutembea sambamba, imani na matendo vipate kuwa hai. Watoto wa kanisa la Neema tujulikane kuwa watu ambao imani zetu na matendo tunayoyafanya yanatembea yote nini sambamba, na tukikuwa hivyo tutamrudishia Mungu utukufu. Acha Mungu awabariki kwa usikilivu wa neno la siku ya leo. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mtumishi, Mungu akubariki. Umetupatia neno nzuri. Tumelisikia, tumesikia neno, tupate kulitembelea. Amene. Bila kukawia, tunaenda kumkaribisha anayekuwa na matangazo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ishakuwa kama vile ni tabia tu kutangaza, kuna yenye tutafanya. Ndiyo ni kusema kwamba tuendelee kutoa ile mchango wetu wa kila mwezi, itakuwa vizuri na itatusaidia katika hali ya kuchangia kulipa nyumba hii. Na kama vile mtumishi alisema, tutaendelea kuombeana wale wagonjwa, wale ambao hawajapata nyumba wapate nyumba, wale ambao wako katika shida mbalimbali tuendelee kuwasaidia katika maombi ili kwamba Mungu alete rehema kwao. Asante sana, tunashukuru sana, na labda tunarudisha msimamizi.
Amene. Baba, tunaona kama tuna mgeni, sijui kama unaweza kusema neno mbili au tatu pate kutufungia ibada, sijui. Atusalimie basi.
Hallelujah. Yeah, Simon, people just want you to say two words to greet the church. Nadhani tumeshawahi kuwa naye mara pili kama sio mara tatu. Kwa hiyo acha tumkaribishe. You can just say two or three words. Just greet the people. If you have something, then you can just say out to them. They want to welcome you. Yeah.
I don't know what to say really. I just wanted to come and join you today.
Alipenda tu leo akuje kuwa pamoja nasi
And I'll be also joining the Swedish service later on.
na baadaye atakwenda kuingia katika ibada ya Kiswidi ambayo nayo ilishaanza. Amen. Tumpokee tena. 1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Tusimame tuombe. We just want, let us have a closing prayer. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalisante jina lako kwa kuanza nasi na kumaliza nasi. Tunalisante jina lako kwa sababu tumeuona utukufu wako, tumeuona mkono wako. Acha Baba, tutokapo mahali hapa na kwenda nje, Baba uendelee kutuwezesha na kutufanya imani yetu kusimama imara pamoja na matendo, na vitu viwili hivi vipate kwenda kuonekana, vipate kwenda kuangaza huko nje tuendako, ili mataifa yapate kukubali na kusema ya kwamba mwenendo wetu, matendo yetu na masemi yetu kweli yanahakikisha wazi ya kwamba sisi ni wa Yesu, sisi ni wa kwako. Acha Bwana utubariki kuwa na wiki ya amani, wiki ya baraka, wiki ambayo tutakao kwenda kushuhudia mkono wako, kushuhudia makuu yako. Amani yako, neema zako na baraka zako ziambatane na kila mmoja wetu kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu. Amen.